Karibu Tuzo Online.
Asubuhi watoto wa mjambo, marhaba jamani, karibuni kwenye programu yetu hii mpya Back to School. Tangu mwishoni mwa wiki iliyopita tumekuwa tunatangaza, lakini bila kutoa taarifa rasmi ni kitu gani tunakwenda kufanya, na hii leo ndio ile siku yenyewe ambayo tunakwenda kupata maudhui ya ndani kuhusiana na programu nzima ya Back to School. Mbele yenu tuko na CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula, ambaye yeye atakwenda kueleza kinaga ubaga juu ya dhana nzima ya Back to School. Lakini tuko naye mkuu wa program za vijana kutoka Simba Sports Club ndugu Patrick Rweyemamu. Nyote mnakumbuka tukiwa katika ukumbi hapa hapa tulitangaza juu ya kuanza kwa program za vijana, na tayari programu hiyo imeshaanza ikisimamiwa na kuratibiwa na Patrick Rweyemamu akiwa kama mkuu wa programu hizo. Lakini tunaye mkuu wa fedha kutoka Simba Sports Club ndugu Ahmed Abdullah, naye tuko naye hapa kuonesha ni kwa namna gani tumedhamiria kufanya makubwa kuhusiana na programu hii ya Back to School. Tuko na washirika wetu kutoka benki ya NMB. Nakumbuka vile vile pale Kawe tulianzisha kadi kwa ajili ya mashabiki wetu wa Simba, na kwenye kadi hizo tuna kadi za watoto ambazo zinatolewa na benki ya NMB. Kwa na wenyewe wako hapa kwa ajili ya kuhanikiza jambo hili kubwa la Back to School. Lakini vile vile tuko na Sunderland the only one ambaye ni mzalishaji na msambazaji wa jezi za Simba Sports Club. Na safari hii tunaona tumekuwa na jezi bora, jezi nzuri, jezi za kipekee ambazo watoto wa Simba wanaweza kuvaa na kupendeza chini na juu. Sasa kuhusiana na program nzima ya Back to School, nimpe nafasi hii mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula atueleze kinaga ubaga nini kimo ndani yake kwenye hii program nzima. Karibuni.
Asante sana Ahmed Ali. Habari za asubuhi waandishi wa habari. Najua tuko live walioko majumbani, habari zenu, lakini tambua uwepo wa kwanza mkuu wetu wa program za vijana Patrick Rweyemamu, Ahmed Ali, nikushukuru mkuu wetu wa idara ya media na mkurugenzi wetu wa fedha na utawala Ahmed Abdallah, lakini pia tunaye Sunderland Bumbuli kutoka benki ya NMB pamoja na Madam Belinda. Watoto, habari za asubuhi. Pia tuna furaha kubwa kuwa na watoto kutoka kwenye shule mbalimbali, lakini pia klabu ya Simba kwa kuwa sisi tuna Simba Queens, si ndio jamani eh? Ehe, nao wapo hapa, lakini Simba Queens wadogo. Lakini pia tuna vijana wengi tu wako hapo kuwakilisha mamilioni ya watoto walioko majumbani na wanafunzi. Leo hii tunaenda kuzindua program maalum ambayo kwa jumla ya wiki nzima tumekuwa tukizungumzia, tukiipa concept ya kuwa ni back to school. Back to school ni nini? Ni mkakati wa klabu ya Simba kurudi mashuleni. Kwa nini mashuleni? Simba ni klabu yenye kuamini katika kujenga mashabiki wa miaka ijayo, kwa sababu ushabiki unajengwa toka utotoni. Kwa hiyo basi, Simba itakuwa na program maalum na mashule mbalimbali nchi nzima. Pindi Simba inapokuwa inacheza, tutaalika watoto wa shule kuja uwanjani. Ni mara chache na nadra tumekuwa tukiwa na maeneo maalum ya watoto. Kwa klabu ya Simba itatenga maeneo ambayo watoto watakuwa wanakaa, na tunaamini kabisa kwamba wazazi wataongozana na watoto wao kuja uwanjani. Lakini niseme kwamba pamoja na kualika watoto hususan wa shule kwenye michezo mbalimbali ya Simba, Lakini leo hii tuko mbele hapa na mkuu wa programu zetu za vijana Patrick Rweyemamu, kwa sababu pia lengo letu ni kuanza kuona walimu wetu wa soka la vijana na hata timu zetu senior wakitembelea shule mbalimbali kwa ajili ya kusaidia na kuendelea kuchagiza soka, uchezaji wa soka. Maana yake ni nini? Ni kwamba ni bahati mbaya kwa Mwalimu Matola yuko Tanga kwenye kozi fupi, lakini naye angekuwepo hapa. Kwa tuta identify shule ambazo tutaanza kufanya nao program hizo. Tunatambua watoto huwa wanakuwa na siku ya michezo ambayo ni Ijumaa, na Simba sisi ni wapana sana, wapana in a sense of tuna walimu wengi ambao ni mashabiki wa Simba, tuna watu wengi wataalamu wa michezo ambao ni mashabiki wa Simba. Kwa programu hii tunategemea pia tushirikiane na shule mbalimbali nchi nzima. Eneo jingine ni eneo la bidhaa ambayo tumeanzisha mahususi kwa ajili ya watoto ambao pia ni wanafunzi, na ni eneo la kadi. Na wote mlishuhudia kwamba benki zetu mbili kubwa Tanzania ziliingia mkataba na Simba Sports Club, nikimaanisha NMB, na tushukuru wako hapa kuwakilisha benki yao, lakini pia na CRDB Bank. Na punde pia benki ya NBC nao watakuja kushirikiana nasi, benki ya NBC ikiwa ndio wadhamini wa NBC Premier League. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunaongeza wigo mpana zaidi. Lakini kadi za watoto nadhani tusiziangalie tu kama ni kadi peke yake. Tuangalie upande wa pili ambao ni muhimu zaidi nao. Uwekaji wa akiba unajengwa toka utotoni. Kwa hiyo ni vizuri sana watoto tangu wakiwa wadogo tukiwafundisha kucheza mpira, tukiwafundisha kusoma, ni vizuri pia wakajenga tabia njema ya kujiwekea akiba. Na hili ndio hasa lilikuwa lengo letu sisi kama Simba Sports Club, kuhakikisha kwamba wabia wetu wote wa mabenki wanakuwa pia na bidhaa ya kadi ya watoto, au Kiingereza tunaita Simba Cubs. Sababu wote tunawafahamu wale watoto wa Simba wanaitwa Cubs, na wote tunajua jinsi watoto wa Simba walivyo wazuri kama wale waliokaa pale. Kwa hiyo hawa tuna maana maalum kwao, wawe na kadi zao maalum kabisa, na tunashukuru mabenki yamefanya kazi hiyo. Lakini jingine nieleze na kumshukuru sana Sunderland kwamba tuna jezi za watoto. Kwa Simba inajali sana watoto, na ndio maana hata jezi za watoto zipo, na hizi pia zimezingatia masharti maalum kwenye jezi hizo. Nadhani mmeziona na watoto wamezivaa. Lakini nieleze tena mambo mengine muhimu zaidi. Kwa nini mpira unafungamana na elimu? Twende tuzungumze kwa upana. La kwanza, michezo kwa ujumla wake inajenga watoto wenye utimamu wa afya. La pili, inajenga ushirikiano. Wote tunajua tukichukulia mchezo wa mpira wa miguu una wachezaji 11. Huwezi ukacheza mwenyewe, lazima ushirikiane na wengine. Kwa hiyo inafundisha watoto kujenga ushirikiano kati ya wao kwa wao na wenzao.